Tahiyati al-Islam wal iman, tahiyatun mubaraka min indillahi azza wa jalla, ala wa hiya salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaani leo nina furaha kweli, Ndacha amenywea kimya, na mimi kuna kitu nime experience. Nilikuwa nimefanya research kuhusu Ndacha, lakini nime experience kitu kimoja. Ndacha akisimama hapa katika mada zote, fuatilieni wenye kufuatilia, watu wenye kuwa na akili, akisimama kuliko atuonyeshe kwa mujibu wa Ukristo na Biblia vile Yesu ni mwana wa Mungu, yeye anakuja kuwataki Waislamu, anakuja kuwataki walimu wa Kiislamu. Hiyo ndio shida ya Ndacha. Kuliko atufundishe jameni, yeye kwa mujibu wa Ukristo wa Biblia unasema hivi, kwa hivyo Waislamu nafaa kuamini. Yeye sema Waislamu hawajasoma, Muhammad hakusoma, hawajui Kiarabu, you are attacking Muslim and teachers of it. Jameni, fundisha watu wakuelewe, tuokoke. Ushindwe katika jina langu. Amesimama hapa akasema Muhammad hakusoma. Sasa kwa akili yake nataka Muhammad aende class 1 mpaka class 8, form 1, form 4 to university. Hebu sikia Yesu wako. Sikia hiyo. Ushindwe wewe. 17, 15 Yohana, twende.
7:15.
Hey.
Hii inasema 15.
Inasemaje Yohana?
Wayahudi wakastaajabu wakisema,
Wayahudi wakastaajabu akisema,
amepataje huyu kujua elimu
amepataje kujua huyu elimu?
ambaye hakusoma?
Nani huyo?
Ni Yesu.
Kumbe Yesu hakufanyaje?
Hakujua, hakuwa na elimu.
Lakini mimi kama Muislamu siwezi kusema Yesu si nabii wa Mungu maana hakusoma, kwa maana hakwenda class 1, class 2. Manabii wote wanafunzwa na Mungu. 53:3 Qur'ani. Twende. Sikia elimu. Tena elimu bora sio bora elimu. Ndacha. Gaida, unajua ni Mkikuyu. Gaida asiarire na gaida asiariro. Kama unasemaje Uislamu? Kiswahili hajui, Kiingereza hajui, Kiarabu hajui. Wote niongee naye kwa lugha ya mama. Gaida asiarire lam yalid wala yulad na gaida asiariro. Sasa amenielewa sasa. Twende.
Hiyo hiyo sio 16 inaendelea ikisema
Twende. Hey. Na nishatoa aya jamani 53:3 Qur'ani. Huko nishahama kitabu nishamaliza huko.
53:3 kitabu cha Qur'ani inasema,
Dakika ni 10, tembea vizuri.
nimefika baba.
Haya.
3 inasema, wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake,
Now Nabii Muhammad huyo ndio.
hayakuwa haya na ayasema, ila ni wahi ufunuo uliofunuliwa kwake.
Ndio. Twende.
Amefundisha malaika mwenye nguvu sana,
Kumbe mwalimu wa Muhammad ni nani?
ni malaika
Kumbe mwalimu anayefundisha manabii ni nani? Lakini Ndacha ngoja watoto waende form 1, form 2 ndio wasome. Sio hivyo. Yesu kafunzwa na malaika, Muhammad na malaika.
mwenye uweza, na yeye huyo Jibrili akalingana sawa sawa.
Ndio. Tulia. Kwa hivyo Muhammad kasoma, lakini mwalimu wake Jibril alayhi salam. Shiaman akasema hawa walimu wamekaa hapa hawana Roho Mtakatifu. Ni kweli, sisi Roho Mtakatifu hatuna. 9:7 Hosea, twende. Hiyo ni ya chairman peke yake. Twende wewe, tembea haraka haraka. Mimi siachi, sio chairman, sio mfunga vyombo, sio cameraman, hata yako inakuja, subiri hapo. Twende wewe.
Hosea ngapi?
9:7.
9:7 nimefika mwalimu, inasema siku za kupatilizwa zimekuja, siku za kulipa zimefika.
Angalia chairman hapa. Hey! Asante. Ndio.
Israeli atayajua, Israeli atayajua hayo.
Maliza.
Huyo nabii ni mpumbavu, huyo nabii ni mpumbavu, huyo mtu mwenye roho, huyo mtu mwenye roho kama chamani ana wazimu.
Ndio. Maliza. Hey! Kama nani? Kama nani? Hey! Hey!
Kwa sababu
Unaona sasa. Takbir! Kumbe wewe ni chizi tu. Ushafanyiwa mambo, tushakuelewa. Kwa hivyo ukiona akiongea sana, msishangae na yeye ni chizi. Ndio maana akipatiwa maiki anaongea kama mwalimu, yeye ni chizi. Sio mimi, ni Biblia. Nishatoka huko mada nzuri. Je, Yesu mwana wa Mungu? Yesu anasema hapana, lakini utabiri kushatabiriwa lazima utimie. Kitabu cha Luka 1:26, twende wewe.
Luka
Hey.
1:26 kitabu cha Biblia.
Enda 35 haraka haraka. Tembea haraka haraka.
Luka 1:35. Mada nzuri.
1:35 Luka.
Naam. Hey!
Nimefika mwalimu.
Inasemaje?
Inasema 35.
Naam.
Inasema 35.
Naam.
Inasema malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Juu yako. Twende. Jamani. Ndio. Twende.
Kwa sababu hiyo, hivyo kitakachozaliwa, hicho kitakachozaliwa
Hicho kitakachosaliwa watakiita.
watakiita kitakatifu, mwana wa Mungu.
Tulia. Huu ni utabiri unakuja. Mariamu aliambiwa ukimzaa mtoto jina lake utamuita Yesu. Utabiri unaendelea, huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa Mungu. Swali, Mariamu anaambiwa mtoto is Jesus. Full stop. Atakuwa mkuu, ataitwa. Swali, watakayekuja kumwita Yesu mwana wa Mungu ni kina nani? Lazima utabiri utimie. 3:11 Marko. Tembea.
3:11 kitabu cha Marko anasema
Nani hao? Lazima utabiri utimie wa malaika. Twende.
3:11 Marko inasema,
Na swali ndogo tu, ni wapi Mariamu aliwahi ngoja wewe msomaji, ni wapi Mariamu ashamwambia Yesu, Yesu we baba yako ni Mungu?
na pepo wachafu
Iko toa saa hii, tuache msikiti uingie kanisani. Lete andiko tu mahali popote Mariamu aliwaambia, we Mariamu, we mtoto wangu Yesu, babako ni Mungu. Iko. Usiniangalie vibaya chairman, ushindwe katika jina langu. Twende.
na pepo wachafu kila walipomwona walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Ndio. Ala, kumbe waliomwita Yesu mwana wa Mungu kina nani?
Pepo wachafu
Kwa hivyo ukimwona mtu akisema Yesu mwana wa Mungu, yeye ni nani?
ni pepo mchafu.
Sio mimi tu, sijata Petro 16:18 kitabu cha Mathayo. Twende.
16:18. Huyu ni Petro sasa.
Twende.
16
Katika Biblia hakuna mtu ana shetani ako na akili timamu aliwahi kumwita Yesu mwana wa Mungu.
kama Petro.
Hakuna. Watu wote wakimwita Yesu mwana wa Mungu hawana elimu au wako na shetani. Twende.
Nami nakuambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Ndio. Huyu dada ametoa andiko hapa. Petro alisema wewe ndiyo mwana wa Mungu, akamwambia Bwana Yesu. Yesu alisema namna gani kuhusu Petro? Twende 23 hapo hapo.
23 nasema, akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani.
Ndio. Ala, kumbe Petro kaitwa nani?
Shetani
Na Petro amesema Yesu ni mwana wa nani?
ni mwana wa Mungu,
Kumbe mtu yoyote ako na shetani anasema Yesu mwana wa nani?
wa Mungu
Sasa
kama Petro.
ndio kuna mashetani hao. Yesu unasemaje? We ni mwana wa Mungu au ni mwana wa Adamu? Nipigie kitabu cha Mathayo haraka haraka, tembea 26:62.
26
Wache Yesu aongee mwenyewe sasa.
26:62 mwalimu inasema, kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, hujibu neno,
Inasemaje? Hey. Wewe Yesu hujibu neno.
hawa wanakushuhudia nini?
Hawa nakushuhudia nini?
Lakini Yesu akanyamaza.
Yesu hakujibu kitu.
Kuhani mkuu akamwambia, nakuapisha kwa Mungu aliye hai, unakuapisha kwa Mungu aliye hai,
Ndio. Utuambie.
utuambie kama wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu.
Naam. Yesu anaapishwa kwa Mungu aseme kama ni mwana wa nani?
Mwana wa Mungu
Anayefaa kuzungumza hapo ni nani?
ni Yesu.
Tusikie nasemaje. Yesu anaapishwa aseme kama ni mwana wa Mungu. Yuko mahakamani na mtu akiapishwa huwa anaongea ukweli. Yesu anasemaje? Maliza.
Yesu akamwambia, wewe umesema,
Yesu akasema, wewe ndio unasema. Maliza.
lakini nawaambieni
Lakini ukisikia lakini, maana yake statement ya kwanza ameua. Na kuambieni mimi Yesu.
Tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu, mtamuona mwana wa Adamu, mtamuona mwana wa Adamu
Tangu sasa ati nini? Na alikuwa ameapishwa aseme kama yeye ni mwana wa nani?
wa Mungu, mwana wa Adamu.
Yesu akasema ni mwana wa nani? Wewe ndacho wewe wako umetoa wapi? Huyu ni Yesu mzungu kutoka Amerika ndio mnamhubiri hapa. Yesu aliyozaliwa na Mariamu aliyetoka Israeli, huyo ni mtoto wa Mariamu kwa maana amezaliwa kimuujiza bila baba. Kwa hivyo nielewe vizuri. Huyu Mungu unahubiri kutoka Amerika, wachana na yeye.